Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Nikukaribishe mdau wa Kikoo Media popote pale ulipo, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu na moja kwa moja tuangazie taarifa ya usajili kutoka katika klabu ya Simba. Rasmi Simba imefanya utambulisho wa mchezaji wa kwanza kuelekea msimu 2025-2026. Hii ni baada ya sanduku la usajili kupatikana kwenye kina kirefu cha bahari ya Hindi. Baada ya usajili kufunguliwa, Simba ilikuwa kimya, huku watani zao wa jadi wakitambulisha wachezaji wapya wa kazi kwa ajili ya msimu mpya unaotarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa. Mchezaji ambaye ametambulishwa Simba anatambulika kwa jina la Rushine De Reuck ambaye ni beki aliyewahi kucheza Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini anakotokea kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids. Haya ni maandalizi ya Simba ikiwa ni kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa namna nyingine, Simba wameingia mkataba na Betway wenye thamani ya shilingi bilioni 20 kwa miaka 3. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru amesema kuwa mkataba ambao wameingia na wadhamini wapya ambao ni Betway unakwenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania kutokana na thamani iliyopo kwenye mkataba huo wa miaka 3. Namnukuu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, "Mkataba ambao tumeingia unakwenda kuleta mapinduzi kwenye mchezo wa soka hapa Tanzania na unakwenda kuongeza nguvu na dhamira ya Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika." Udhamini huu ambao thamani yake ni bilioni 20 kwa miaka 3 unaonyesha namna Simba imedhamiria kuleta mabadiliko kuwa klabu kubwa barani Afrika. Ilikuwa ni Julai 29, 2025 ambapo Simba walitangaza jambo hili kubwa kwa Watanzania na mashabiki wa Simba ambapo itakwenda kuweka kambi huko Misri. Msafara wa Simba unatarajiwa kukwea pipa Julai 30, 2025 kwa ajili ya ziara maalum ambapo ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2025-2026. Ikumbukwe kwamba msimu wa mwaka 2024 2025 mdhamini mkuu wa klabu ya Simba alikuwa ni M-Bet. Nikusihi sana mdau wa Kikoo Media kuendelea kuwa nasi kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa mbalimbali ambazo tutakuletea kila wakati. Na Simba wameanza kushusha vifaa vyao na namna ambavyo watawatambulisha wachezaji wao. Sisi kazi yetu ni kukuletea na kusogezea popote pale ulipo. Asante na kwaheri. Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati.